AM Online TV.
Mkutano huu ni mkutano ambao ni wa viongozi wa IPU. Kwa hiyo naweza kusema labda ni kama kamati ya uongozi ya IPU. Tunakutana hapa kwa sababu kwa kawaida Umoja wa Mabunge Duniani tunakutana mara mbili kwa mwaka. Lakini sisi kama viongozi lazima tukutane, tukubaliane mambo gani yatajadiliwa kwenye mkutano unaofuata na mambo mengine yanayokuwa yamejitokeza ambayo yanahitaji kufanyiwa maamuzi kama uongozi wa IPU. Sasa safari hii kwa sababu rais wa Umoja wa Mabunge Duniani anatokea Tanzania, basi niliwaambia mkutano uje huku na ndio wamekuja wajumbe wote kutoka mabara yote ambayo yapo hapa duniani. Kwa hiyo tuko hapa na kati ya mambo ambayo tutakuwa tunajadili, moja ni maandalizi ya mkutano unaokuja ambao utafanyika mwezi wa 10, lakini jambo lingine ambalo tutalijadili leo ni mambo yale ambayo sasa tunatakiwa kufanya maamuzi kama taratibu mbalimbali tunataka zibadilishwe ndani ya IPU. Moja wapo ya mambo ambayo yamekuwa yakitusumbua hasa kwa upande wa Afrika ni kwamba tukikutana kama wabunge wa dunia nzima, huwa kuna maeneo ambayo yana nguvu zaidi kwa maana ya idadi ya watu wanaokuja kuhudhuria. Kwa hiyo wakati wa kupiga kura kwenye maamuzi fulani hivi inatuletea sisi athari. Kwa hivyo tunajikuta hoja zetu wakati mwingine haziwezi kujadiliwa kwenye ule mkutano kwa sababu tunakosa nguvu ya kura. Kwa hivyo leo pia ni sehemu ya hayo mambo ambayo tutajadili na kufanya maamuzi, ili tukishafanya maamuzi sisi sasa tutapeleka wakati wa mkutano wa mwezi wa 10 ili maamuzi yaweze kuchukuliwa na chombo sasa kufanya mabadiliko kwenye zile taratibu zetu. Hilo ni moja. Kama IPU, kwa sababu mkutano wa Umoja wa Mabunge Duniani huwa tunaweza kuwakutanisha wakati mmoja wabunge kama 2000 hivi. Kwa hivyo ukishakuwa na kundi kubwa la namna hiyo, kuna mambo mengi yanatokea. Wakati mwingine watumishi wa IPU ambao wanakuja kutuhudumia wanapata changamoto kutoka kwa wabunge tunaohudhuria, au wakati mwingine wabunge kwa wabunge wanapata athari. Sasa ni athari za namna gani? Kwa sasa tumeanza na kuangazia sera inayohusu inaitwa anti-harassment, yani usumbufu wa kijinsia ama unaweza kusema madhara yanayoweza kutokea na hilo. Sasa kwa sababu ni kundi kubwa huwa linakutana pamoja, sisi kama viongozi tumeona ile ni jambo mojawapo la kulitilia mkazo ili mtu asiogope kuhudhuria mkutano kwa sababu kuna mtu fulani anaweza kufanya jambo ambalo halipendezi. Sasa hili ni mojawapo, lakini yako mambo mengi ambayo leo pia tutakuwa tukiyajadili. Lingine ambalo leo tutajadili ni kuhusu mkutano mkubwa ambao utakuja wa maspika wote duniani. Huwa unafanyika mara moja kwa miaka 5. Kwa hiyo mimi nina bahati nikiwa rais tutapata nafasi ya kuwakutanisha hao maspika wa dunia nzima. Sasa lazima tufanye maandalizi kwa sababu mkutano huu huwa unafanyika mara moja. Kwa hiyo nayo tutafanya maamuzi ya mkutano ule uwe namna gani, tujadili mambo gani, na baadhi ya hayo mambo mapendekezo yameshaanza kuja, na nitoe wito kwa Watanzania pia waendelee kutoa maoni na sisi tutayasikia kupitia bunge mambo gani ambayo wangependa maspika dunia nzima tujadili. Moja wapo ni hoja ya umaskini. Nchi zingine zinaendelea vizuri, nchi nyingine bado ziko kwenye wimbi la umaskini, na moja wapo ya visababishi vya umaskini ni vita hizi zinazoendelea, na wakati mwingine tuna vita vinavyojadiliwa zaidi ni vile ambavyo viko nje ya bara letu, lakini bara letu lina changamoto katika nchi mbalimbali. Wote tunafahamu kuna changamoto DRC, wote tunafahamu kuna changamoto Sudan, wote tunafahamu kuna changamoto upande wa Afrika ya Magharibi, nchi mbalimbali, na mambo kama hayo tungependa pia yapate nafasi ya kujadiliwa na maspika sio tu wa Afrika lakini wa dunia nzima, ili wote tuwe na mwelekeo unaofanana. Kwa hiyo ni mambo kama hayo ambayo tutakuwa tukiangazia katika kikao hiki, na pamoja na hilo tunatamani bunge hili la Umoja wa Mabunge Duniani uwe na nchi zote, zisiweko nchi ambazo ziko nje. Kwa sasa ni nchi 180 ndio zipo. Kwa hiyo zile nchi za Umoja wa Mataifa tunataka zote ziingie huku. Kwa hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo tutajadili. Kuna nchi ambazo ni ndogo, hasa za zile za Caribbean kule karibu na Marekani ya Kusini. Nafikiri wote tunajua hiyo jiografia. Sasa nchi nyingi za pale hatuko nazo kwenye umoja huu. Kwa leo tutajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuziingiza, pamoja na kwamba ni nchi ndogo, na kwa hivyo wakati mwingine zinashindwa kulipa kile kiingilio kwenye Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo leo pia tutapata nafasi ya kujadili namna bora ya kushirikiana nao ili na wao tusiwaache nyuma, kwa sababu kila nchi ina bunge na tunatamani kila nchi iwe inashiriki mikutano hii ili maamuzi tunayoyafanya basi yaweze kwenda huko pia.
AM Online TV.